Ukiwa na mkeo una misimamo yako kwamba ukiwa na Aziza una misimamo kwamba nataka hivi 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 hivi, na kila mtu ana misimamo yake.
Nikiwa na Aziza kwa kweli.
Na uzuri ni kwamba ukiwa unaenda kutengeneza huba jipya lazima utajiwekea matabaka ambayo hautaki bebi wako aumie, au lazima utaweka matabaka ambayo unaona kabisa tabaka hili likimfikia lazima ata hivi.
Hii itakuwa Tabata Dampo
Una set agenda before magari kugongana.
before tukio.
Sasa wakati ukiwa na set agenda lazima utamseti tu bebi wako kwamba mimi ni ex wangu, lakini huyu ex ambaye nilikuwa naye not only ni ma ex but also tunashirikiana kwenye kazi.
But also ni mawai sasa hiyo. Sio maex tu, ni mawai.
But also ni mawai. Kwa hiyo kwa kuwa huyu ni wai wangu, ikitokea kazi huwa na mtindo wa kunishirikisha na tunatengeneza kazi. Kazi tunazotengeneza ni 1 2 3. Ikatokea akaja kutoa kazi, akani include kwenye hiyo kazi, akataja jina langu, usishukie kwa sababu tuko kwenye kazi. Kwa hiyo unatengeneza agenda, una set agenda kabla ya tukio lenyewe.
Before event.
Before event, you have to set agenda before event. Kwa hiyo wakati ukiwa una set agenda, unamtengenezea mpenzi wako mazingira ya kukuamini. Unamtengenezea mazingira mpenzi wako ya kukuamini. Shida sio kutumia majina ya maex zenu kwenye kazi zenu. Shida inakuja hamtoi taarifa.
Hali ikoje pia?
Hali ikoje kwa mwenza wako ambaye ulioshaachana naye?
Nataka kutumia jina lake.